Ndugu zangu wa Magodi, hakika leo mji wa Magodi umeingia nuru kubwa mno. Ni nuru ya pekee ambayo imeingia kwenye mji wa Magodi. Nataka niseme ni bahati ya aina yake. Bahati hii iliyokuja Magodi, mimi wakati nazungumza kuwaambia watu kwamba Sheikh Jalala atakuwa yupo Magodi, maulana wetu huyu, watu waliniambia kwa nini aende Magodi Sheikh Bakari? Kwa nini usimlete kwetu? Kwa nini hizo ratiba zisianzie huku kwetu? Lakini nikasema Magodi ni mahala pazuri sana, nao waweze kumuona Sheikh Jalala ambaye ni kijana wao, ni ndugu yao, ni mtoto wao. Huu msafara uliokuja hapa ni msafara mzito. Kuna watu sehemu mbalimbali wana hamu, wana shauku kubwa kwamba nao angalau watembelewe na msafara huu, lakini hawajabahatika kupata bahati hii. Lakini bahati hii imeangukia kwenu ndugu zangu wa Magodi. Mimi nitoe masikitiko sana sana, kisha sana, kisha sana. Leo hii mtoto wenu ambaye mlikuwa mwamsikia kwenye redio tu, hamjawahi kumuona mtu mzito kama huyu ambaye Tanzania ukimtaja basi kila mmoja anajua ni nani. Kwa ndugu zangu wazee wa Magodi, leo mmepata bahati. Niwaombeni mumsikilize yule ambaye kwamba yupo kando asogee, aje amsikilize shekhe amekuja na salamu gani, na sisi tuliokuwa hapa tumsikilize kwa makini shekhe wetu Sheikh Ahmad Jalala. Sheikh Ahmad Maulana, shekhe wangu, muda ni mrefu sana na mambo ni mengi na hatujui ratiba zako zinaendaje, ila baada ya kusema haya basi nikukaribishe. Karibu sana shekhe, baada salatu ala Muhammad wa alihi tahirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Baba zangu, mama zangu, mashekhe ambao niko nao katika msafara, lakini vile vile walimu pamoja na wanafunzi na watu wote wa Magodi zote, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khutba yetu itakuwa ni khutba isiyozidi dakika 40 ili tuweze kupata nafasi ya maswali na majibu. Lakini katika khutba hiyo, na kwa kuwa niko Magodi, ningependa khutba yangu iwe kwa lugha mbili, iwe kwa lugha ya Kidigo Alafu kwa dakika chache yale yale ya Kidigo ni yaseme kwa Kiswahili. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anasema maneno yafuatayo: Daraba Allahu mathalan qaryatan aminatan mutma'innatan ta'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bian'ami llah faadhaqaha Allah libasa aljui wal khawf. Na katika aya nyingine, Rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min athamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Baba zangu bamwanganano mayo ndondago kuganena maudhui yeu maneno geu tunazungumzira jambo mwenga ni muhimu sana, jambo ambaro charabu turiye ahamiyatul amn, umuhimu wa amani, umuhimu wa kukara vinono, umuhimu wa tukukara mwenga. Ahamiyatul amn, umuhimu wa tukumenzana, umuhimu wa tukugwirana mikono. Jambo hili ni jambo zito sana, jambo la kukara kwa amani. Kwa ibara ya njina nzuri, jambo la amani. Atuwa njina achizungumzwa amani, anadhani ya kwamba jambo la amani linahusu serikali. Jambo la amani ni jambo la dini. Uchiisoma Qur'ani vinono, mwenga katika majina ga Mrungu ni Assalam, Assalamu almuhaimin, Alaziz, Aljabbar, Almutakabbir. Assalam maana yake ni amani. Kwa hivyo iye Mrungu mwenye anayewa amani, iye Mrungu mwenye zinare ni amani. Kwa hivyo kuzungumzira amani maanake nini? Maanake ni kuzungumza watu kukara vinono, ni kuzungumza watu kumenzana, ni kuzungumza watu kugwirana mikono, kuteyana. Ndiyo maana ga amani. Kwa hiyo jambo la amani si jambo la serikali, lakini si mrungu tu. Dini yenye ya Uislamu ni dini ya amani. Al-Islam asiliye nara kwenye salam. Salam maana yake ni amani. Kwa hivyo dini ya Uislamu, kama kuna dini ya njini ba duniani inaambira atu yakale vinono, asigombane, asivutane, takuna kama vile dini ya Uislamu. Maana dini yenye ni dini ya amani. Na ndio maana maramkizigeu salamu za Kiislamu nzibi ni assalamu alaikum. Maana nini assalamu alaikum? Uchimwambira myao assalamu alaikum, maanake unamvoyera amani, unamwambira akareto, Mungu akuike, Mungu akuusire matatizo. Ndiyo maana ga assalamu alaikum. Ahamiyatul amn, umuhimu wa kukara kwa amani. Na ndugu zangu, mchisoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kuanzira Mtume achere Maka, kadzambwe tsama, kadzambwe iricha Maka, akamia vyakwe Madina, tunza vyokara na atua Maka. Atua Maka ni atukara Ana miungu minja ya buduyo. Karata ana mungu mwenga. Karana mrungu anaiwa Nasra. Karana mrungu anaiwa Lata. Karana mrungu mba kweli kweli. Uchinjira mudzi wa Maka kuna mrungu akachorwa iwo dzisanamura nguvu renaiwa Hubal. Mpaka uripigire saluti ndo uinjire Maka. Uriabudu ndo uinjire Maka. Lakini tunza Mtume sallallahu alayhi wa ali ambavyo kararivyo na hikma na busara. Atuano kayegombana nao. Karachikara nao vinono. Achikara nao kwa amani. Tunza chisa chinono ichi cha kunenwa umtunze mtume kararivyo mtu wa amani. Sona niambire ano baba na ano mayo. Siku zose mchiueleza ushia, mchaeleza ahlul baiti kwamba ni dini yatu akukara natu vinono, ni dini yatu kumenzana, ni dini ya amani. Atuosa nejira kwenye ushia. Iyuwe amenza ye vita, ni yuwe amenza ye kupigana, takumtu amenza ye kupigana. Migundu nibo kare rero chimpiga mia mgundu yafungwa takuna sona kondo za migundu. Nasimanya pia mporozo kama umumo. Mporozo chimpiga mia uyafungwa. Haya sasa una mporozo ngwani sona. Kwa hiyo mporozo taronde tamna. Sasa kama tundaueleza Uislamu wa Ahlul Bait alayhimus salam, kama tundaueleza ushia tuwabirikire atuno ushia na iga madhhab ga Ahlul Bait nano maimamu 12 kwamba mtume wakweza kufunza amani, kayakweza kufunza vita, kayakweza kufunza mapambano. Wakweza kuambira atu akare vinono, wakweza kuambira atu amenzane. Unoshia unafika kila bahali na atu anda umenza mana atu akakorona kondo taronda kondo atoronda amani. Umuhimu wa amani. Mtume anekirwa mia kwenye miyango uwe kila siku acheza kuna Yahudi, sio Muislamu, Yahudi anamwikira mia miangoni. Mtume acheza mia na yusa kaya mia kwenda vita, kaya mia kupigana, mia na yusa. Siku hiyo mtume anakara siku ya kwanza miyango nita kuna mia, siku ya pili mia taba, siku ya hau mia tayonekana. Anauza akubi yu bwana, anambo yu bwana ni Mkongo. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Wauka kwa miguru ye mitakatifu, kwa miguru miri, wauka mpaka nyumbani kwa yu Yahudi, nyumbani kwa mission, tumwe mission ndo vinono, andaleuka vinono mpaka nyumbani kwa mission. Anafika nyumbani kwa mission, misheni anang'oka, anamwambia Muhammad, ukedza iba avikara na kuikira mia uwe kara na kuikira mitsungururu, avikara na kukera. Muhammad namwambia mimi sikeza kuzungumza habari ya mitsungururu iba, mimi nkeza kukura Musa nkambiro na rumwa igo karonenderago si muhimu. Kwa vipi? Kwa sababu Rasulullah nabiyul amni, kwa sababu mtume ni mtume wa amani, kwa sababu mtume ni mtume wa upendo, mtume wa kumenzana. Yahudi anamwambia ukeza, misha anamwambia ukeza iba, anamba nkeza Anamba kuanzira rero nami namba hivi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah salawat. Kuanzira rero mimi na ukubali Uislamu na nakukubaliwe Muhammad ni mtume wa kweli.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ni mtume wa kweli. Sasa yangu ingekara mtume watsukura asira, mwili uchimtsaramuka, aching'oka, ashimya kupambana, mishena angekubali Uislamu hiyo? Mtume angeturuka na mgundu, maana akaikirwa mia, anamia kwenye mapambano na mgundu. Je, misheni angekubali Uislamu? Lakini misheni waukubali Uislamu kwa sababu gani? Kwa sababu ya system gara mazingira ga amani ambago mtume wagaenda. Na ndio hivyo ndugu zangu, Ahlul Bait, maimamu 12 salawatullahi wasalamuhu alayhim. Allahumma salli ala Muhammad. Kuanzira imamu wa kwanza na khalifa wa kwanza werichwa ni mtume Sayyiduna Ali, mpaka kweza khalifa wabiri Sayyiduna Al-Hasan Al-Mujtaba, imamu wa hau Sayyiduna Al-Husayn Ash-Shahid bi Karbala, imamu wane Zainul Abidin Ali, watano Al-Baqir Muhammad, wa sita As-Sadiq Jaafar, wa saba Al-Kadhim Musa, wa nane Ar-Ridha Ali, wa tisa Al-Jawad Muhammad, wa 10 Al-Hadi Ali, wa 11 Al-Hasan Al-Askari, wa 12 na wa mwisho Al-Imam Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhim. Ano osi kazi yao ni mwenga yuko nayo yoragizwa ni mtume, ni kazi ya kuambira atu maneno ambago gandaenda atu akare kwa amani. Tayaragizwano anene maneno ambago gandaenda atu atengane, gandaenda atu wasielewane. Siku zosi maneno gao karachilingania atu akarewa mwenga. Amira almu'minina Ali nchimuadza chitwa china tsaramuka historia ye vyokara na atu. Ali anatangazwa siku ya hija ya mwisho atutapungua 125,000 maswahaba mtume. Ali anang'orwa mkono. Historia inamba mtume wamng'ora mkono Ali mpaka wereru wa makwaba ga mtume na Ali gachonekana. Kwa ibara ya njina takuna mutu ambaye kayamuona Ali na mtume akamng'ora mkono, anawambirazi man kuntu maulahu fahadha aliyun maula, ambaye mimi ndiyo mtawalawe, ndiyo chiongozi we nchiuka duniani, iyo Ali ndiyo chiongozi. Maneno ga wazi wazi gana shaka igo eh? Tagana shaka. Hata mdigo wa magodi iba uchimuuza man kuntu maulahu fahadha aliyu maula, andakwambira manage nchongozi. Hata mdigo wa magodi, wala tagaronda falsafa kamwe, wala tagaronda kumya kusoma warabu unukare mwarabu. Man kuntu maulahu fahadha aliyun. Mtume na mara maneno Jibril aliza na aya nzima, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Anaterera tu Jibril yareza na aya mrungu anamba kwa tukio hili rali kutawazwa kama chiongozi baada ya mtume, dini kakamilika. Mtume anapiga takbira, Allahu akbar, ala ikmali din wa itmami ni'ma biwilayati Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahu akbar. Mrungu ni mbaa, mrungu ana nguvu, mrungu akashinda.
Kwa kukamilika dini kwa sababu ya uno utawala ya ino mikoba nchiuka mimi alia natsukura mikoba yangu. Mikoba sio kwenye nchiriku tu, mikoba sio ya nyari tu, hata dini na mikoba ye. Kwa mikoba ya mtume yatsukurwa yubi, mikoba ya mtume anaricha kwa Ali. Karata inashaka areza bwana yuya Nu'man bin Fihr akapata habari zikaenea kwamba Ali akatsagurwa ndiye chirongozi baada ya mtume achifwa. Areza Nu'man al-Fihr anamwambia mtume tsona na Muhammad, anamwambira uwe bwana wakweza uchitwamrisha turisha arunguwe wose tucharicha tuchikurunga uwe uchitwambira kuswali tuchiswali swala tano, zaka tunaravya, kila kitu tunaenda kukaridhika na iga gosi mpaka roronda ufuo na mricha ndugu uyo akari chiongozi baada ya uwe ili nra konda mrungu. Sayyiduna Muhammad mtume anamwambia la nra mrungu sirangu. Nu'man al-Fira na bas kama nra mrungu nakwambira hivi sasa hivi rema we kura mbinguni ganipige kama iga maneno ngako kweli kayapiga hatua taunga kweza mawe gachimpiga chifwa. Swala ni mtume kayapiga hatua mawe gakweza gachimoraga, kuonyesha jambo la utawala na uimirizi baada ya mtume njambo zito, njambo baa. Saala sailun biadhabin waqi', aya ya terera kwa sababu ya ile tukio. Lakini billahi alaik, mtume akafwa, utawala ukamia kwa ambaye si Ali. Ali wagombana kayagombana. Ali mwili wa mtaramuka chima kupigana na mutu kayamia kupigana na mutu. Ali watsukura mgundu wachimia kuanzisha kondo kayatsukura mgundu. Ali wakaranatu kwa amani, ili dini ya Mungu iseze kasambaratika, iseze kafwa. Kwa hivyo dini ya Uislamu maimamu 12 na mtume mwenye wakweza kufunza atu waelewane, atu agwirane, atu ateyane. Richimpata mwenenu basi unaye bega kwa bega, mwenenu anaroza unaye tsonadigo takuna atu wenye taratibu nono kwenye mambo ga msiba, kwenye mambo ga kuzika, kwenye mambo ga maziko, kwenye mambo ga maanga, kwenye mambo ga harusi, kama vile adigo taratibu nzuri chozopangwa za chisawasawa. Sasa tunzani kuwe mfano mwenga kwenye kuzika. Rero adigo anji tamanya kupiga mafungu, mtu wa chifu tunapiga chibwanga, ndivyo sivyo wanakosea eh? Sasa hebu uyani kwenye historia tunzani umuhimu gara mafungu na ovyo ovyo ya chibwanga. Mafungu mnamanyana, mafungu mnaelewana. Ano ni ano mwa mchindu, ano ni amwa mchindu, ano ni amwa gora, ano ni amwa kindenge, ano ni agonda mwabaka, ano ni ajasho. Jasho fungure nyingapi? Ni 50. Mwachibengo fungure nyingapi? Ni 40. Tunza twazikavyo. Anazikwa mutu kwa pesa nyingi pasi na maumivu. Mswaleni Mtume. Ahmiyatul amn ndo mada ya umsira yeno, umuhimu wa kukara vinono, umuhimu wa amani. Mnazika wepesi kabisa, jambo dhepesi, jambo la milioni likaendwa ni atu, kila mtu akarava shilingi 500. 500. Siriye nini? Siriye ni kura kukara vinono.
Kukara vinono ndiyo dini. Sasa uchiapata atu taimiza kukara vinono na atu, anaimiza vita, anaimiza kugombana, huo si Uislamu. Igo siga Uislamu. Na mara kwa mara nanena mimi ibo kare kara elimu inambirwa takuna simba, lakini naona tofauti. Ibo kare ndo kara benye elimu, mashekhe karana isabika, lakini kara mashekhe kweli, aumini karani aumini kweli. Ebu tunzani mapenzi na maelewano kara turigonagwe mumweu rero gamumo he rero gamumo mshikamano na umwenga ambao kara umuwe mudigo rero umumo huruma karari yonayo adigo huruma iyo rero ibabo taibo ira huruma kara ndiyo dinira kura kumenzana kara ndiyo dini ira kubwirana ngingingi kara ndiyo dini ndiyo dini. Rero kafidhi msahafu uwe una msahafu chiswani kuelewana na sowe haya dini hiyo ikubi kuelewana china kwenu una msahafu mzima elimu karaikare sinda msahau sinda sahau wanotsawe ni anji ano lakini kara kuna mzee mwenga bara jezani karana miezi akaipanga anauka jezani kwa mguru mwenga kwa mwenga mpaka Chinyatu ayakara siku taunne Chinyatu anauka Chinyatu anamia mazola anakara siku tau siku nne anauka mazola na mia meka achira meka na mia bamba pankote mbamba Kilifi zose andazunguruka ayara msayubi ano abuze ano abu rero abu anamanyo ni mutu he rero yuwe amanya yabu tabana abu karamayo abu ananena he achenda zani kwa rezi na kuguza uwe muwawe rero yamguza mutu he undafungwa magufuli mpaka ufe uwe. Na kwa hiyo khairi karai kuko baraka kwa sababu ya ino amani, kwa sababu ya tukukara vinono, kwa sababu ya tukumenzana, kwa sababu ya tukubwirana. Mara kwa mara napiga mfano wa podzo adigo karachiri mapodzo iku sio eka mwenga robo eka kuweza kuzivuna macheyo, ndivyo sivyo? Unaenza atu mwambire fulani eze mondo kuna atu akavune podzo podzo zosi nono zikaturuka vinono takuna mabofu hata chidide. Haya rero rima eka 10 eka 10 eka 9 zosi maofu maovu zikabana zika khairi takuna baraka ikauka. Tunza mrungani navyo kwenye Qur'ani, daraba Allahu mathalan qaryatan aminatan. Mrungu kwenye Qur'ani akapiga mfano, akaadza mfano wa chidzidzi wa mudzi, alafu mrungu ana virozo ili neno akarirea chinakira chiasomia na hawiko mathalan, yani kakaza chidzidzi maalum. Inawezekana nchipumbwi, inawezekana ni baba hiba magodi, inawezekana mpankote, inawezekana mzi wose mathalan nakira hiyo si maarifa bwana na hawi hiyo sasa kakawaza mrungu kakaubainisha kwamba ni mzi fulani, inawezekana kana ni baba hiba magodi. Uwo mrungu anamba kanat aminatan, atumwe karana menzana, atumwe karana elewana, atumwe karana sikizana, atumwe karana kara vinono, mutmainnatan, tana matatizo manga akaozara mundani, manga tele mndani.
Gago ana mwaka mzima kaza mweng'orwa. Gago ana mwaka mzima kaza mweng'orwa. Chibanda meno abara akaozara. Sagarato wala unang'ororo ndavyo. Taatiha rizquha ragadan min kulli makan. Kande itele. Kande kaozara. Mboga zitele, mayamvungu kila bahari gana zituruki genye genye wala tagaronda matatizo gogosi. Lero mayamvungu pia mpaka garimwe. Mayamvungu ni biashara iko konze. Kilo mayamvungu. Mayamvungu genda ano baba, hebu niambie nano tsau. Mayamvungu genarimwa, mayamvungu. Si kwenye miri ganaturuka genye. Mayamvungu kuvu mzamo chitogo. Mambuga kurimego. Rero hata uchirima pia tagedza. Na chidzogoro. Rero neema yosi kasambaratika kauka. Ragadan min kulli makan. Ha, tunza mrungane navyo sasa hivi. Fakafarat bi an'ami llah. Fakafarat bi an'ami llah. Neema ya mrungu achikufuru. Neema ya mrungu asiyenzi. Maelewano gara kati yao asikare nago. Kazi yao nkugombana, taazikana, taonana. Iyu karamusa yuya, iyu anakondo na yuya, hiyu kaelewana na hiyu. Fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allah libasa aljui wal khawf. La ilaha illa Allah. Raturuki ziran. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Raturuki ziran. Mrungu acharera nzara achirima chibanda meno katuruka. Si chibanda meno karari mwaye iyo akaodzaraiku. Rero magodi tena chibanda meno. Hey. Kwa sababu neema ya mrungu yakanushwa, yakufuriwa. Atwairicha neema ya mrungu. Neema achiziusa. Rero chibanda meno akubi. Aku simanya magodi ababa yo simanya. Ababa. Kabo haya magodi kayubo. Iko magoni kwenye ndakarabo. Chiwavu kayubo tona mzee chidogo chibanda meno. Gago naye mnaye. Hai. Haya kama tamna gago kwa msifwe na nzara. Mana gago ndiye manga miaka miira na karaka oza. Anapigwa ni mo bado achire babo mwenye wala kana matatizo. Rero gago kayubo. Faadhaqaha Allah libasa aljui wal khawf. Ibrahim mtume wa mrungu hiyo, ala nabina wa immatina afdalu salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Ibrahim anamvo ya mrungu anamwambia rabbi ja'al hadha baladan amina. Akamchukua mwanawe Ismail na mchewe Hajar akaika kura Maka, anaika kwenye nyumba, kwenye ardhi ambayo nchize takuna rorosi mitsungururu tu. Anambia mrungu ij'al hadha albalada amina, Mungu nakuvoya hivi uno mzi uno ino nchi yangu kwanza ikare na amani, kwanza atuelewane, kwanza ikare na mshikamano, kwanza atuamenzane, alafu warzuq ahlahu min athamarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Alafu sasa wabe rizikiano, wabe kande kande zikaretele, mboga zikare zikaozara kila bahali, tana shida tana matatizo. Ndugu zangu, umuhimu wa tukukara vinono, umuhimu wa amani, umuhimu wa tukumenzana. Na hino ndio maana ya amani. Atuanje nafikiria kwamba mambo kuchizungumza amani yani serikali. Amani ni dini, amani ndio maisha, kuanzira chiwango cha mtu mwenga mwenga mpaka kweza familia, mpaka kweza jamii, mpaka kweza kwenye nchi, mpaka chidunia.
Sehemu zose hizo amani chikosekana basi tabakalika tona. Mrungu atakuabudiwa kuweza kumwabudu. Hivi lero mahusiano gachikara mabaya, mtu na mchewe, iyo nyumba inakarika, nyumba tekarika. Yani amani chikosekana ndani ya nyumba kati ya mrume na mchewe tabakarika. Maana hata munyu pia undare ya ngumi, undare ya matatizo. Munyu ukakosekana pia undare ya matatizo. Jamani, basi munyu uvunze unyumba. Munyu aviwokare ano wawo ano ano ndadu ano nchanze akabandika nyungu ya mboga nyungu ya mboga ikabandikwa munyu kana naturuka wa jirani ha, no mwanaidi hebu ni vizimunyu hivyo anawa vizimunyu aliza kutia kwenye mboga. Ni vitu vya kawaida. Lakini munyu uchikosekana kwenye nyumba ambayo tena amani, hiyo nyumba inapata talaka, nyumba tekarika. Au mwenye nyumba mrume naye andabaki kwenye kufumba bawa iko mpaka saa 5 za usiku, maana amana chivyoga tu anauzwa munyu hukuvi, nyumba tekarika chisa munyu. Kwa vipi? Kwa sababu nyumba hiyo taina amani. Tunza nyumba yenye amani, marigize maneno maana ndicho wakati watu kuuza nao. Tunza nyumba yenye amani ino. Mwana achachira mka nendazi. Nyumba yenye amani, sikizeni kwa makini ba. Mwana achachira mka nyumba ya amani. Anamsalimia baba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, shikamo baba. Maraba mzee. Haya mkaramkazi. Salam. Haya mwanono. Ah, twanono mzee. Ehe, yuko kwako sawa sawa. Haya una mia, mimi baba na mia shule bwana. Haya baba naturuka. Anaraga. Sawa sawa. Anaraga. Haya baba naturuka. Rikatwa ili. Haya mia bwana mrungu akuendelee wepesi. Mzee anamvoyera mrungu. Mia mwanangu mrungu akuendelee wepesi. Mayo naye anaragwa, shikamo mama. Haya maraba mkaramkazi, asalama mayo. Haya mayo naturuka hivi. Haya mwanangu mrungu akutangulie. Ni nyumba yenye niyo. Ni nyumba yenye amani. Ichikosekana gababo igo. Tabana. Urashule nyumba ibwi. Ibwi. Tu. Vita vya kunda viweza. Lakini kama nyumba ina amani, la, wala takuna matatizo. Wala takuna shida. Mrume wangu kauya, nkauya. Haya vipi? Da, mkazangu rero mambo mazito, hata mayamvungu pia takuna. Ah, mrume wangu mbona nze pesiro? Mrungu ndiaganya riziki. Atwa narara nzara mrume na mchetu na nzara, lakini kwa raha kweli kweli, kwa tamu kweli kweli, nzara wala kuisikira. Kwa vipi? Kwa sababu nyumba ina hiyo? Nyumba ina amani. Amani ndiyo dini. Amani ndiyo msingi. Sasa niambire hivi, Magodi teronda maendeleo. Ironda maendeleo lazima. Magodi tauhitaji hospitali nzuri sawa sawa iba. Tunahitaji. Magodi taoronda hospitali ambazo acheti wewe ndazivugura hospitali special za chetiwa kuzivugura ayazivugura so kuzivugura kwa arume tauzironda. Unazironda? Tauronda shule sisi ambazo zinazungumza chizungu tu. Yani kuna tofauti mwana chika darasa la kwanza kama vile Mwingereza. Taugamenza ego. Unagamenza chizungu sino lugha yenu bwana. Uchizungumza chizungu una thamani. Maana hata singo pia unaimega kuyika chisawasawa kama vile uchizungumza chidigo. Uchizungumza chidigo singo unainyoosha unamtunza mutu usoni. Chizungu a. Chizungu mpaka uonyeshe kiburi kidide hivi. Uonyeshe kwamba uwe ndiwe mtawala yo miao ni mpumbavu. Chizungu. Sasa tauronda kuzungumza chizungu maendeleo. Tauronda barabara ya Magodi ikarina lami. Ni yube seronda. Ni yube seronda tu Magodi akarina maji safi na salama. Ni yube seronda.
Lakini nauza hivi igogosi mnaweza kugapata magodi kama tamwelewana mpaka ikarebo amani. Amani chikarabo magodi kila chitu chinda kweza, lakini mwisho wa gosi amani chikarabo mrungu mdakara naye. Sasa mchikana na mrungu mndondani son uwe mrungu unayo unondani son rorosi mrondaro rinda kweza iba mndaripate iba magodi. Kwa vipi? Kwa sababu mrungu mnaye. Na mrungu mdakara naye vipi? Mrungu mdakara naye mchikara kwa amani, mchimenzana, mchielewana, mchikara tambaguana tofauti za fikra na mitazamo zibabo. Wala msiambe tona maneno muhimu sana ega ndonda gandiko kwa wa dhahabu iga mazito sana ganena na ganena kwa sababu na amenza atu magodi, atu magodi mashia. Naambira hivi msedze mkakara nyi mashia, maana mashia mna elimu na mna pesa, sindoga nwago hivyo eh? Mashia na mbona na pesa aya la kuli hali ana pesa hata akina naambirwa hivyo. Sasa mashia naambira hivi vamanga na pesa zenu hivi mnaweza kuwashawishi watu wa magodi usakara mashia? Tamuweza. Lakini nauza masuni nao, masuni mna elimu mwimwi na hau mnemanya sana anumwa gora Oscar ramanya na hao anumwa Madi Ayubu Oscar nyi masuni mna elimu. Lakini naambira hivi hivi masuni mnaweza kutushawishi sisi na elimu yenu tukabadilisha ushia tukaurisha tukara masuni? Tawezekana. Sasa kumbavi atua magodi andaendelea kubakia masuni ya babu, andaendelea kubakia mashia ya babu, bali kuna nji inachizuka labda kama ni answari kama nani pia andaendelea kukadabo. Ndio chimambo hivyo, ndivyo chiakili. Akili nyere nyere, kila mtu ana zakwe, hiyo ana chipiripiri, hiyo ana bwana, ndivyo akili. Uworo ndatuo sekana na nyere za chipiripiri hata siku mwenga, hata siku mwenga. Sasa kumbavi tundabaki sisi ni masuni, tundabaki ni mashia, lakini tunakusanya mwamvuli gani? Mwamvuli watu wakuvi atwa magodi. Mwisho wa gosi kumbavi sisi masuni, mashia, answaru sunna tuwa Tanzania. Tanzania ni mbali, tuwadigo osi wadigo. Hasa saudigo wewe kwa vitu gombane. Kumbavi tauweza kuwabadilisha digo osi akakaramashia, tauweza. Tauweza kuwabadilisha digo osi akakaramasuni, tauweza. Sasa udigo weu tautuende tukaraba mwenga. Basi richa udigo tukusanye. Lakini mwisho osi tuwa Tanzania. Umuhimu wa tukukara vinono, umuhimu wa amani, umuhimu watu kumenzana. Mchimenzana neema zindakwedza, kheri zindakwedza, mrungu andakara na mwimwi, kila mrondaro ndakara zepesi. Mchingora mikono tu, mchingora mikono mrondani atwa magodi sisuro nda hivi mrungu anarera. Ukame undasambaratika. Kwa vivi? Kwa sababu mnamenzana, kwa sababu mnaelewana, kwa sababu ni hatua mwenga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaamba hivi, mu'min muislamu kwa miyawe ni kama vile uonavyo mwili mwenga. Idha shtaka minhu udhun, chiungo chimwenga chichirumwa chitswa chichikara na maumivu, basi mwili wote una amani. Mkono mdudu tu chepu chepu, chepu achinjira kwenye chara unarara tsona chikura yache, maana kila chikura napanuka yuya usingizi kuupata bwana. Sasa na iye chepua kwenye chara tsona chara cha mwisho aya wechitswa gana kuhusu nikosa usingizi.
Kwa sababu ndugu wano, kwa sababu ano nchitu chimwenga, kwa sababu ano anaenda kazi wa mwenga. Ndiyo mfano wa Islamu ni hivyo. Tofauti zeu, mitazamo yeu, rai zeu tukale nazo, lakini mwisho ni mwili mwenga. Sasa maneno kunena manji inshallah, kwa baraka chikawo ichi na kwa baraka maneno iga na mvo ya mrungu magodi ino, kwa baraka ya chikawo hichi mrungu na kuvoya siku ino ya lero, kwa baraka ya Mtume sallallahu alayhi wa ali, kwa baraka ya Ahlul Bait, Mwenyezi Mungu atwa magodi au siri aina zose za matatizo. Ilahi amin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi nakuvoya, kila ambaye ana matatizo geba magodi, anaenda kazi akaajiriwa au akaajiri mutu, lakini ana matatizo kwenye chibaruachi, Mrungu nakuvoya mwendele wepesi. Mrungu tunakuvoya vitatu vira siku ino ya lero ambayo tu kwenye mwezi wa Shabani, kila mtu wa magodi na sisi ambao tukeza iba yoyose ambaye ni mkongo ana makongo ambago tagana dawa tagana tiba, akazunguruka iku na kura akachembwa chembwa, mara na mbiro na nyari, mara na nchiriku, mara na jini yubi. Mwenyezi Mungu tunakuvoya siku ya lero muusire ukongo alionao. Ilahi amin. Mwenyezi Mungu nakuvoya vitatu vira, kila ambaye ana matatizo iye na mchewe au mchewe na mrumewe, kwa baraka ya Ahlul Baiti, kwa baraka ya Ahlul Kisa, Mwenyezi Mungu mrungu muusire matatizo ambago anago. Lakini pia mtu nakuvoya ya Rabbi, mji uno, nchi yeo ino, Mwenyezi Mungu uibe amani, uibe mshikamano, uende atwa magodi anamenzana akagwirana rao ni mwenga, anaenda jambo rao rorosi la maendeleo au la chifamilia kama mtu mwenga. Mwenyezi Mungu yoyose ambaye anaironda magodi kwa shari, anaendera vibaya magodi, Mwenyezi Mungu msambaratishe kwa baraka ya Mtume na kwa baraka ya Qur'ani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah ya Allah ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij alaina wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.